Aliporudi akamwacha huyo Maige, akarudi kwa mume wake Maganga. Lakini baba alizaliwa aliporudi kutoka pwani, ndio akazaliwa mzee Nzuki, ndio akaja shangazi.
Mhm. Mhm.
Baada ya shangazi ndio baba mdogo sasa mzee Midelo.
Kwa hiyo watatu.
Watatu tu. Puge.
Puge. Puge hiyo.
Hakuzaliwa Nkinga, ilikuwa wilaya ya Nzega yote, lakini ni Puge sasa nyumbani kwetu.
Hiyo Puge.
Na wakina babu walikuwa huko, wakina Mateo na Msabila walikuwa huko.
Mhm.
Baada ya kukua na kutengeneza miji yao ndio wakahamia huko wakina babu Msabila na mwenzake Mateo. Huko walihamia tu.
Mkinga.
Walipohamia huku wakina babu Msabila na Mateo wakawachukua kwa sababu Maganga hakutoa mahali.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Ikabidi wachukuliwe watoto wote waje shule ya msingi mpaka alimaliza, alifika mpaka la 10 tu wakati huo.
Ya msingi. Mhm. Alafu akaenda
Baada ya kumaliza la 10 ndio akaajiriwa Railway
mhm. Mhm. Ile Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki. Alikuwa anakaa Tanga,
Mhm. Mhm.
anakwenda Eldoret Kenya kila wakati.
Kenya. Kwa hiyo alifanya kwa muda mrefu hiyo kazi.
Alifanya muda mrefu na alihudumiwa na Mateo.
Baadaye
Amemsomesha Mateo.
kumsaidia kusoma. Mhm.
Alipoacha Railway baada ya kuvunjika ile shirika la Afrika East Afrika Mashariki, wakarudishwa Tanzania wote.
Mhm. Afrika Mashariki. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndipo sasa akawa bwana habari wa wilaya ya Nzega. Kaenda Simbo 69 akiwa bwana maendeleo.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Nimekwenda bwana maendeleo mwaka 69 hiyo nikamaliza mpaka nilipomaliza kwenda la 3 70 mwaka 70 tukarudi Nzega, akaenda jeshi miezi 10
Mhm. Mhm.
Ikilugulu Mwanza.
Mhm.
Akanibakisha kwa rafiki karibu na Nzega hapo mimi.
Mhm.
Aliporudi mwezi wa 10, aliporudi sasa ndio akapata nafasi ya kuwa makatibu tarafa.
Tarafa.
Akaanzia tarafa ya Kamsamba.
Mhm. Mhm.
Baada ya Kamsamba ndio kana hamishwa tu na kwenda mara kule.
Huku na huku. Mhm.
Kwa hiyo tangu kifo chake yeye alikuwa ni katibu tarafa.
Kwa ujumla tuseme wakina baba Nkinga hapa sio asili yao kabisa.
Asili yao Puge.
Ni Puge.
Walikuja kwa wajomba zao.
Kwa oh.
Huko walikuja kwa wajomba zao.
Kule Puge kuna maeneo, yani kwamba kunani wanakaa kule sasa hivi.
Sasa hivi wameshasambaa wote, hakuna ndugu tena.
Kule na maeneo pengine wanauza.
Yaani alishavamiwa na watu wengine tu. Hawana maeneo kabisa kabisa.
Mhm.
Walipoondoka tu maeneo yale yalichukuliwa na watu.
Mm.
Siku ilikuwa na matatizo gani hata siku nataka hata kuwafuatilia. Nikamwambia sasa nyinyi nyumbani kwenu ni Puge.
Mm.
Inakuwaje mkacha? Waliacha kwamba tuliacha mapori ya maembe.
Eh.
Sasa hayo mliachia nani? Watu tu. Kuna shida gani? Kwani kulikuwa na shida kwa kweli.
Mm.
Huwezi kuacha maeneo tu hivyo.
Yote unaacha hivi hivi.
Haiwezekani.
Alafu mzee Nzuki maana alizaa watoto wangapi? Na wako wangapi mpaka sasa?
Mimi kama ni wa kwanza sasa kwake.
Mhm. Mhm.
Akafuata wa pili msichana.
Mhm.
Baadaye wakafuata mapacha. Wapo.
Mhm.
Akafuata sasa mapacha, akafuata tena mwingine. Ndio akafuata kaka yake na Msabila.
Mhm.
Akafuata tena mapacha, akafuata tena mvulana, akafuata mapacha. Sasa tuliopo hai sasa hivi sisi katika baba tumbo la baba na mama tuko 9.
Mm. 9. Maana ndugu wenye umri mkubwa ni zaidi ya shangazi yuko nani mwingine? Ukimtoa shangazi sister.
Sasa hivi ndugu yangu, ndugu wakubwa ambao tumetoa shangazi, ndio shangazi.
Mm.
Wengine wote tulikopita kule sasa hivi njia panda alishafariki dunia.
Mm.
Sisi baada ya wewe nani akazaliwa?
Mnani Midelo, Malikio Midelo, Midelo ndio nani baba sawa, ni baba yao hao.
Ehe, Malkiori Midelma. Sasa basi bado Sanyiwa sija huyo Sanyiwa na kina Ikunda. Baba yao alikuwa anaitwa nani?
Si ndio Penesenti wewe, Penesenti Nzuki, Penesenti Nzuki
Kwa sababu Benezeti naye ni mjomba.
ndiyo ni mjomba wako, lakini sasa mke wake wa kwanza alikufa, akazaa wale wa nani Laurenti, Penesenti na Stefano, mama yao alifariki. Ndio huyo baba akawa mwingine, akawa mwalimu kule Lububu, na kule Lububu akazaa watoto wanne wa kike tu.
Kulikuwa na babu yetu anaitwa Nzuki. Yaani babu ya babu sana mchukua yule mzee Nzuki.
Mhm.
Akawa mchukua mzee Nzuki ni box. Mzee Nzuki akamchukua mama mmoja anaitwa nani wale nani mama yao akina mjomba Gaspar anaitwa nani?
Mnamwesa.
Mwanamwesa.
Aha.
Akamchukua mwanamke anaitwa Mwanamwesa.
Maana huyu Mwanamwesa Hakumzaa Gaspari.
Hakumzaa Gaspari.
Mnamwesa akamzaa nani huyu Jonathan, alisema nini? Anasema Sumha. Sumha huyu akamzaa huyu Mikaeli, ndio wanafuatana hivyo.
Suma.
Sumha huyu Gaspari Sumha.
Masele na Mzuki. Kwa hiyo na maana babu ametoa watu watatu, babu yenu alitoa watu watatu, wanawake watatu. Kwamba kwa hiyo sasa anakuwa babu yako kwa sababu ni ndugu yake bibi yako Nyanyisi.
Ndio, ni dada yake, tumbo moja na mama moja.
Kwa hiyo mzee Mzuki alikuwa amezaa na watu wanawake watatu kupata hao watoto. Gaspari umesema na Mikaeli.